Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammad sadiqul amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Leo tunaendelea na kitabu chetu cha Riyadhus Salihin tukiwa katika ukurasa wa 265. Mlango huo unasema babu jawazi la'ni ashabi al-maasi ghairi al-muayyanin. Mlango huu
265.
265 jawazi. Mlango huu unazungumzia kujuzu, kufaa laani ashabi al-maasi, kuwalani watu wenye kumwasi Mwenyezi Mungu, ghairi almuayyanin, bila ya kuwataja majina yao. Inajuzu kuwalani watu ambao wenye kwenda kinyume na maamrisho ya Mwenyezi Mungu, ukawalaani bila ya wewe kuwaainisha, kusema kwamba ewe Mwenyezi Mungu mlaani Juma, ewe Mwenyezi Mungu mlaani Shaabani, bila ya kumwainisha. Lakini ukimwainisha tu, ile laana itakurejelea mwenyewe, kama tulivyosoma kwenye hadithi ya nyuma. Kwa hiyo maadamu ni watu ambao ni wengi wanafanya maasi na maasi Mwenyezi Mungu, inajuzu kuwalaani bila kuwataja majina. Hapa nyuma hapa kulikuwa na wimbi la watu kupeana umahoka, sio jazba, ule umahoka unaitwa. Mufti Hemedi bin Juma bin Hemedi al-Bukhari alikuwa anasema kuwa jazba ni ile ambayo inamfanya mtu ajazibike, halafu akatende mambo ambayo ya kumwamrisha Mungu na Mtume, baada ya kuwa yeye amepata jazba, kahamasishwa huko, akapanda handasi ile, mwili ukachemka. Basi baada ya kuwa sasa ameshapata kitu kama hicho, kimsukume akatende mambo ya kumridhisha Mwenyezi Mungu. Lakini kama atapata mtu jazba halafu akaenda kutenda jambo ambalo la kumwasi Mungu, la kumuudhi Mungu, huo unaitwa kwamba ni umahoka. Ndivyo alivyokuwa akisema Ahmed bin Juma, Mungu amrehemu. Kwa hiyo kuwalaani watu bila ya kuwaainisha, kuwataja inajuzu, lakini kwa kuwataja haijuzu. Ndiyo mlango wa leo tulionao. Kwa hiyo tumepita katika sehemu mbaya tulikotoka huko, watu wanalaaniana, watu wanapeana ukafiri, watu wanakataana kuzikana, watu wanakataa kuoana, na mwisho wao wanasema yule mtu ni maluni yule, hata akifa ni motoni. Hizo zama hizo zimetupita, Mungu asitupatilize. Qala Allahu Ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, ala, zindukaneni na mfahamu ya kuwa laanatullahi, laana ya Mwenyezi Mungu, ala.
Dhalimin, iwapate watu ambao ni madhalimu. Kila ambaye anayevuka mipaka aliyoweka Mwenyezi Mungu kama mipaka hii usiivuke, akavuka mipaka ambayo Mtume aliiweka usiivuke, ukiivuka utamwasi Mungu, mtu huyo anaitwa dhalim. Waqala taala, hiyo ni Suratu Hud aya ya 18. Waqala taala, na akasema Mwenyezi Mungu mtukufu, faadhana, atatangaza siku ya Kiyama, muadhinu, mtangazaji, bainahum, kati yao watakaokuwa wamehudhuria ile siku ya Kiyama, ya kuwa an lanatullahi ala dhalimin, ya kuwa hakika laana ya Mwenyezi Mungu iwafike wale ambao ni madhalimu. Mungu utaona hapa kuainisha ni Juma, ni Shaabani au ni nani. Wathabata fi sahihain, lakini imethibiti katika sahihi mbili. Wathabata fi sahihi dhahiri, na imethibiti katika sahihi al-Bukhari anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, ya kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama qala, amesema, laana Allahu alwasilata walmustawsila. Laana ya Mwenyezi Mungu, amewalaani Mwenyezi Mungu alwasilata, yule ambaye mwenye kuunga nywele, walmustawsilata, na yule ambaye mwenye kuungiwa nini nywele. Bandia za watu ambao wameshakufa zikachukuliwa nywele zao, halafu wakaenda watu wakachukua nywele zile wakazipeleka dukani, nywele za Kihindi, nywele za Kichina, nywele za Kiarabu, nywele za Kizungu, zikawa zimejaa madukani. Alafu mtu akapata raghba kwamba na yeye awe na nywele za Kizungu, awe na nywele za Kichina, akaenda kuchukua nywele zile akampelekea msusi, anaunga nywele zako za Kiswahili. Mtu akikuona namna hii anakuona kama vile Mchina huyu au Mwarabu, nywele na macho siku hizi wanabadilisha, na macho siku hizi wanabadilisha, siku hizi macho ya paka yale yanabandikwa huko. Sasa mwenye kusuka na anayesukwa wote wamelaaniwa. Na tutaisoma laana hapa tuijue laana ni nini. Huwa tardu wal ibad anil khair, ni kumfukuza mtu na kumtenga mbali na rehma za Mwenyezi Mungu zisimfike. Ndio maana ya laana kama tutakavyoizungumza. Kwa hiyo yule mtu amelaaniwa.
Na yule anayeungwa amelaaniwa. Sasa siku hizi tumekwenda mbele zaidi, mtu anafungua mpaka saluni na naandika hapa hapa kuna wasusi bingwa. Na siku hizi mpaka Wamasai wamekuwa wanaunga nywele, kuwaunga mabinti zetu, wake zetu. Mtu anakubali mke wake anakwenda kuzungukwa na jopo kundi la Masai wanamsuka pale na kucha wanamsugua, alafu wanazipaka nini? Wanazipaka rangi. Uzuri ule ni makoko. Ana Allahu, amemlaani Mwenyezi Mungu alwasilata walmustasila, mwenye kuunga nywele na mwenye kuungwa nywele, wote wamelaaniwa. Na baya zaidi, watu wanaunga nywele halafu wanakuja kuswali nazo msikitini. Hebu angalia kitu hicho. Wa annahu qala, na kwa hakika yeye Mtume sallallahu alayhi wasallama amenena, laana Allahu akila riba, amemlaani Mwenyezi Mungu mwenye kula riba. Na hadithi nyingine amemlaani Mwenyezi Mungu mwenye kuilisha riba. Amemlaani Mwenyezi Mungu katibu wa kuiandika riba. Amemlaani Mwenyezi Mungu mwenye kushuhudia riba. Na ndiyo dunia tulionayo hii. Kama mtu hujachukua riba, hujafanya biashara. Naambiwa sisi tunachukua faida ndogo sana bwana, njoni mchukue, kumbe mna riba mle. Na Mtume anasema kullu qardhin, kila kopesho, jarra manfaata fahuwa riba, kopesho ambalo linaloleta manufaa kwa mkopaji, basi ni nini hiyo? Ni riba. Na riba ina miango ile, riba ile aina aina ile za riba zaidi ya 50. Mlango ambao uliokuwa na dhambi ndogo kulikoni milango yote, basi ni sawasawa madhambi anayoyapata mtu kwa kumwingilia mama yake. Mama yako mvue nguo halafu umuingilie. Tuna riwaya nyingine inasema kwamba ukamvulie nguo kwenye Kaaba. Lakini watu waona riba ni kitu ambacho kina manufaa kwao. Wa annahu qala, ya kuwa Mtume vile vile sallallahu alaihi wasallam amesema, laana almusawwirina, amemlaani Mwenyezi Mungu wale ambao wanaochonga picha. Kama ni mti Mti ule unachongwa mpaka unatoa sura ya bundi. Mti ule unachongwa mpaka unatoa sura ya Bob Marley. Mti ule unachongwa mpaka unatoa sura ya rais fulani wa nchi fulani. Sio kuchora, ni kuchonga, kuchukua mti ukaujalia nini? Sura. Hao wamelaaniwa. Na baya zaidi utawakuta watu Waislamu hasa ndani ya majumba yao kuna picha za watu, picha za wanyama ambazo wanyama wale, watu wale wamechongwa. Matatizo makubwa sana. Na malaika hawaingii katika nyumba ambayo kuna sanamu la kuchongwa, hawaingii. Dhahiri. Wa annahu qala, na vile vile Mtume sallallahu alayhi wasallama akasema, laana Allah, amemlaani Mwenyezi Mungu, man ghayyara, yule ambaye anayebadilisha manara al-ard, dhahiri, mipaka ya ardhi. Mtu kwa sababu ya kutaka shamba lake liwe kubwa anathubutu kwenda kuchukua angalau hata kipande kidogo tu, anafuta ile mipaka iliyopo, anapanda kitu kingine, anazidisha katika ardhi. Mungu amemlaani mtu huyo. Katika nchi yetu ni madhambi makubwa sana, watu wanadhulumu mashamba ya wenzao. Na si hivyo tu, inafika mahala watu wanawatoa watu roho zao kwa sababu ya mashamba. Unawatoa watu roho zao. Sasa hatusemi kwenda kumuua mtu, sisi tunasema kubadilisha mipaka ile. Mtu kuamka usiku, ukienda pale ukalima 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 ukalima, tayari. Na siku hizi kuna mbinu zingine zipo. Mpangaji unamkuta mtu anampangisha mtu, anakaa mle mpangaji ndani ya miaka miwili mitatu, yule mwenye nyumba anamwamini. Akishamwamini anakuwa anamwambia bwana, kanilipie ardhi huko, anakuwa anamlipia. Ndani ya muda fulani hivi unasikia anamwambia, bwana wewe bwana, ondoka kwenye hii nyumba, wewe nyumba sio kwako, ni ya kwangu mimi. Watu wanafanya dhulma sana, watu wamekosa majumba hivi hivi, wanafanyia dhulma watu. Dhahiri ai hududaha, yani amemlaani Mwenyezi Mungu yule ambaye anayebadilisha mipaka yake. Wa annahu qala, na vile vile Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, laana Allahu, amemlaani Mwenyezi Mungu asariqa, yule ambaye ni mwizi, yasriqul baydata, anaiba yai. Hata yai unaiba. Wezi ulikuwepo mwingi, mtu akiingia kwenye nyumba ya mtu kula kuiba, akikuta mboga anakula, akikuta wali anakula, akimkuta kuku anabeba na mayai yake.
Lakini si hivyo tu, hata mtoto mdogo anayetembeza, maskini ya Mungu, anapata ili apate riski. Mtu anachukua yai lake unakula. Bwana mzee, na hebu nichukue kidogo niende uwani nikajisaidia mzee, nisikie ungo wangu niende uwani huko. Mzee anachukua mayai yale anatia mfukoni. Mungu kamlani huyo. Dhahiri eh? Wa annahu qala, na kwa yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, laana Allahu man laana walidayhi, amemlaani Mwenyezi Mungu yule ambaye anayewalaani wazazi wake wawili. Na kuwalaani wazazi wawili ni jambo jepesi. Unaweza ukamtukania mtu baba ya mtu na yeye akakutukania baba yako, ukamlani baba ya mtu na yeye akakulaania baba yako. Kwa vile umemtukana baba wa mtu na yeye akakutukania baba yako, basi wewe ndio unahesabika kwamba umemtukana baba yako. Au kamlaani baba ya mtu na yeye baba yako akakulaania, basi unahesabika kwamba wewe ndiyo ambaye umemlaani baba yako. Yasubu rajulu aba rajuli fayasubu abahu. Dhahiri eh? Laana Allahu, amemlaani Mwenyezi Mungu man dhabaha lighairi llah, yule ambaye anayechinja kichinjwa kwa jina ambalo sio kwa la Mwenyezi Mungu. Dhahiri amemlaani watu wa namna hiyo wapo. Wa annahu qala, na kwa yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, man ahdatha fiha, dhahiri, yule ambaye atakayezua katika mji wa Madina hadathan, uzushi wowote, au awa muhdithan, au akamsaidia mtu ambaye ni mzushi, fa alaihi la'natullah, afahamu mtu huyo laana ya Mwenyezi Mungu tamthibitikia, wal malaikati, na laana ya malaika itamthibitikia, wannas ajma'in, na laana ya watu wote itamthibitikia. Rajim, basi laana ile lazima imthibitikie. Mji wa Madina, mji wa amani, amelala mtukufu wa daraja pale Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wewe unakwenda kuzua bidaa yako pale, mahala ambapo mji ambao mtume amelala, au unakwenda kumsaidia mtu ambaye wa bidaa katika mji ule wa Maka, basi laana ya Mwenyezi Mungu itakuthibitikia na laana ya watu wote. Ahlul bid'a ni hatari sana, wanazua mpaka huko alikolala mtume watu wanakwenda kuzua. Wacha katika miji yetu hii ya huku, Huku ni kama vile imeshakuwa ndiyo kaida yao kuzua, atakuharamishia jambo ambalo Mungu na mtume hawajaliharamisha, atakuambia jambo ambalo ulifanye Mungu na mtume. Sasa mtu ambaye ni mzushi mzushi. Wa annahu qala, na kuwa yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, Allahumma la'an, ewe Mwenyezi Mungu walaani Ri'lan wa Dhakwan. Dhahiri makabila mawili haya wale wahipo kuwaua maswahaba hawa, Mtume akawa anawaombea kunuti kwa muda wa mwezi mzima. Dhahiri wa Usayatan na Usayatan. Asau llaha wa rasula, ambao walimwasi Mungu na wakamwasi Mtume. Wa hadhihi thalathu qabail min al-arab, na haya thalathu qabaila ni makabila matatu katika Waarabu. Wa annahu qala, na kwa hakika yeye Mtume Mwenyezi Mungu amenena akasema, laana Allahu lyahuda, Mwenyezi Mungu awalaani Mayahudi, ittakhadhu kubura anbiyaihim masajid, masajid, waliwafanya makaburi ya mitume wao kama misikiti, makaburi yao wanaomba. Tumeambiwa tumzuru tu Mtume, hatukuambiwa tena tukifika tale pale tena tuseme na kale katoto kale akajapata kazi, ukapatishe kazi wewe Mtume, mimi sina hela, najua mimi nimerogwa, wewe Mtume nirogoroe. Mzee Khalid tuongezee nani. Wa annahu qala, na kwa hakika Mtume Mwenyezi Mungu amesema, laana almutashabbihina min arrijali bin nisa, amemlaani Mwenyezi Mungu, amewalaani Mwenyezi Mungu wenye kujishabihisha katika wanamume wakajifananisha na wanawake kwa kusema, kwa kutembea, kwa kuvaa. Mtume kweli katuambia, Imamu Suyuti anasema kuwa wa kwanza aliyevaa suruali ni Nabiullahi Ibrahim. Na Mtume kasema kwamba nguo nzuri katika nguo zenu ni suruali. Wafanyeni wazuri wake zenu kwa kuvaa suruali. Kwa hiyo kuna suruali za wanawake na kuna suruali za wanaume. Sasa mkuta mwanamke anavaa suruali ya kike au mwanaume anavaa suruali ya kike. Faa hiyo ina stara zaidi ile. Walmutashabbihati minan nisai birrijal, na wenye kujifananisha katika wanawake kujifananisha na wanamume. Wa jamiu hadhihi alalfadhi fi sahih, Na jumla ya matamshi haya yako katika Sahihi al-Bukhari, baadhuha fi Sahihi al-Bukhari, baadhi yake yamo katika Sahihi al-Bukhari na baadhi yake yamo katika Sahihi Muslim. Wa baadhuha fi ahadihima, na baadhi yao yako katika moja katika vitabu hivyo viwili. Al-iqtisara bil ishara, kwa hakika mimi nimekusudia mimi kufundisha kwa ishara. Qasadtu al-iqtisara bil ishara, nimekusudia mimi kufundisha kwa ishara. Ilaihima, katika hiyo Bukhari na Muslim. Wasaadhkuru ba'dahuma wasaadhkuru mu'dhamaha, kwa hakika mimi nitataja ukubwa wake au nitataja kwa ukubwa wake fi abwabiha, katika mongo wake, min hadha alkitab, katika kitabu hiki insha Allah, Mwenyezi Mungu akipenda. Sasa huyu Sheikh Mahmud Misri ambao anazungumza huu mlango kwa ufupi kwamba la budda an na'lam, hakuna budi ya kuwa sisi tujue, awalan, kwanza tujue, anna la'nata maanahu, ya kuwa laana maana yake, fulani kamlaani mtu, fulani kalaaniwa, maana yake ni nini? Atardu wal-ibadu, ni mtu kufukuzwa na kutengwa mbali, an rahmatillah, kutokana na rehma ya Mwenyezi Mungu. Dhahiri eh? Kama tunavyoambiwa na baadhi ya mashehe zetu kuwa mtu akikosa radhi ya shekhe wake akawa hana radhi naye, mtu huyo ni mal'un. Tumeona watu mpaka inafika mahala mtu anatembea na mke wa shekhe wake. Yule ni mama yako. Khairul abai man allamaka, Mtume anasema baba bora kuliko ni baba zote ni yule ambaye aliyekufundisha. Unakwenda kulala na mke wake. Sasa mtu akikosa radhi ya shekhe wake anakuwa mal'un. Mtu anapokuwa hana radhi na wazazi wake, huyo mtu anakuwa amelaanika. Na aghlab, si watoto wote, aghlab, wengi wao, si wote, mtoto wa nje ya ndoa naye huwa vile vile ana misukosuko sana katika dunia hii, labda awe amepewa taufiki na Mwenyezi Mungu, lakini wengi wao wengi, ima kama hata hawa wanaosumbua sumbua katika miji yao, we mchunguze sana, ima utamkuta ni mtu ambaye kakosa radhi kwa shehe wake, au hana radhi kwa wazazi wake, au hana radhi kwa mwalimu wake, au ni mtoto wa chocho. Mchunguze tu, kwa sababu mtoto wa chocho kumvunjia heshima mtu yeye kwake sio kitu rahisi, ni kitu chepesi tu. Hebu muangalie, kama mtamuona mtu ana tabia hizo, hebu muangalie, utakuta katika sehemu hizi tatu.
Sasa shekhe anasema la budda an na'lama, hakuna budi sisi tujue, awalan, kwanza, anna lanata maanahu, anna lana maanahu, ya kuwa laana maana yake atardu wal ibadu an rahmatillah, ni mtu kufukuzwa na kutengwa mbali na rehema za Mwenyezi Mungu, ndio maana ya laana. Fa idha qulta, basi pindipo utakaposema Allahumma la'an fulan, Allahumma la'an fulana, ewe Mwenyezi Mungu mlaani fulani, ukasema hivyo, taqulu, utakuwa wewe umesema Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu, itrudhu min rahmatika, mfukuze kabisa katika rehema zako. Sasa mtu kama hakiwa hana rehema za Mwenyezi Mungu hana kheri. Wa min ajli dhalika, basi na kwa ajili hiyo, kana lan almuayyana min akbari dhunub, basi imekuwa kule kulaani kwa kumwainisha mtu, kwa kumtaja mtu ni katika madhambi makubwa. Kule kumlaani mtu na kumwambia fulani ibn fulani laanatullah, fulani ibn fulani laanatullah, dhahiri, ukamwainisha mtu ni katika madhambi. Yani la yajuzu, maana yake haifai, haijuzu antalana insana biainihi, wewe kumlaani mwanadamu kwa kumwainisha hasa kumtaja, haijuzu. Watakula, nawe kusema Allahumma la'an fulana, ewe Mwenyezi Mungu mlaani fulani. Taqulu li ahadin, ukamwambia mtu yoyote la'natullah alaik, laana ya Mwenyezi Mungu iwe juu yako. Hadha la yajuz, jambo hili halijuzu. Hata lau kana alladhi tal'anuhu kafiran, hata kama itakuwa huyo unayemlaani ni kafiri, lakini ukishamwainisha tu jina lake kwa kumtaja Petro, Allahumma lan Petro, ukamtaja jina lake, basi hata kama ni kafiri haijuzu. La'allaka an tal'anahu li'annahu qad yahdihi Allahu wa yuslim, na huenda wewe ukawa unamlani mle, unamlani yule, na Mwenyezi Mungu akaja akamuongoza na akaja akaslimu baada dhalika, fa kaifa tal'anu, unamlani baadaye anaweza akaslimu, unamlani baadaye Mungu anaweza kumuongoza. Vipi wewe unamlani? Dhahiri. Wa kam min insani kana min ashadi nnasi adawatan lilislami walmuslimin fahadahu Allah. Ni wangapi katika wanadamu walikuwa ni maadui wakubwa kuliko ni watu wote wa Uislamu, na ni maadui wakubwa kwa Uislamu wenyewe. Waislamu na Uislamu wenyewe walikuwa ni maadui wakubwa. Mwenyezi Mungu akaja akawaongoa, wakaja wakaslimu baada ya wao kulaaniwa. Baada ya hapo dhahiri, na wakaja kuwa watu wale wakana min akhyari muslimin, wakaja kuwa watu wale ni watu bora zaidi kulikoni hata Waislamu wenyewe, ka Umar ibn al-Khattab wa Amr ibn al-As, kama vile Umar ibn al-Khattab alikuwa ni adui mkubwa wa Waislamu, adui mkubwa wa Uislamu wenyewe na Waislamu, lakini alikuja akaslimu na amekuwa ni bora zaidi kuliko ni Waislamu wenyewe. Huyu Amr ibn al-As wa Khalid ibn Walid Wa Ikrima bin Abi Jahl. Wote hao waliingia kwenye Uislamu, lakini walikuwa ni watu ambao ni maadui. Tena huyu Ikrima huyu bin Abi Jahl alimuoa mtoto wake Mtume sallallahu alaihi wasallam, binti yake Mtume huyu. Dhahiri eh? Lakini kuwaainisha kwa kuwataja hata kama ni si Waislamu ni makosa. Qala ahlul ilmi, na kwa ajili hiyo wamesema watu wenye ilmu, yajuzu al-la'n bil wasfi al-a'am. Dhahiri, inajuzu kulaani kwa sifa ya kufumba bila ya kumtaja mtu, ufumbe bila ya kumtaja mtu, kama vile mtu kusema la'natullah ala alkafirin, Mungu awalaani makafiri kwa ujumla bila ya kuwaainisha majina yao, inajuzu, wamesema wanawachuoni. Au adh-dhalimin, la'natullah ala adh-dhalimin, inajuzu bila ya kuwaainisha. Au mubtadi'in, Mungu awalaani wale ambao wenye kuzuazua. Lakin la yajuz la'nu almuayyin, lakini haijuzu, haifai kulaani kwa kuainisha, hasa kumtaja mtu, illa idha kana hadha shakhsu qad thabatat la'natuhu shar'an, isipokuwa kama itakuwa huyu mtu unayemlaani imethibitika kisheria laana yake na akafa hali ya kuwa yeye ni kafiri, fayajuzu an tal'anahu, inajuzu wewe kumlaani, kakaulika kama ilivyosema kwamba laanatullahi ala Fir'aun au laanatullahi ala Ubay ibn Jahali, li'annahu qad thabata annahuma mata ala al-kufr, kwani bila shaka imethibiti kwamba watu wao ni kweli imethibiti wamekufa hali ya kuwa ni makafiri. Sasa unamlani huyu ambaye si Muislamu, una uhakika upi kama atakufa hali ya kuwa yeye sio Muislamu? Na wote mtume aliyowalaani walikufa hali ya kuwa nini? Soma, sio Waislamu. Kwa hiyo Mungu alimuonyesha kwamba huyu hata kama ukimlani atakuja kufa hali ya kuwa. Haijathibitika kwamba mtume aliyowalani baadhi yao wengine walisilimu. Kila aliyolaaniwa na mtume alikufa hali ya kuwa. Wewe unawalani hawa watu, unawalani hawa watu, je, una uhakika watakufa hali ya kuwa si Waislamu? Dhahiri. Ama kama una uhakika atakufa hali ya kuwa ni Muislamu, atakufa hali ya kuwa ni kafiri, haina ubaya. Lakini wewe umekuwa mtume mpaka ujue hatima ya mtu. Kwa hiyo haifai watu kulaaniana. Nikaona bora niyatoe haya, ipo siku tutafika huko tutazungumza. Allah wa rasuluhu a'lam.